Nini evidence?
Sawa.
Wewe nimesema chini, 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 chini bwana.
Tulia, tulieni tuongee, tulieni.
Wewe kijana
Tuongee nini?
Tuelewane.
unatembea
Kaa chini.
Tulieni.
usi manywele na ule manywele,
Hapana, huyu best yangu.
Wewe.
unatembea usi manywele.
Tulia wewe.
Wangwana wewe kwanza, wangwana ni wewe.
Tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni bana.
Wangwana ni wewe man.
Tulieni basi, tulieni. Tulieni
Unasumbua.
Wewe unasumbua.
waelezee.
Haya.
Wewe unasumbua.
Tulieni waelezee.
Tuelewane. Unataka kutoroka.
Oya, violence si poa, tuelewane,
Hapana. Haya.
Eh.
tuelewane.
Fanya nini evidence?
Sawa.
Wewe nimesema chini, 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 chini bwana.
Tulia, tulieni tuongee, tulieni.
Wewe kijana unatembea usi manywele na
Tuongee nini? Kaa chini.
Hapana, huyu best yangu.
ule manywele, unatembea usi manywele.
Wewe.
Tulia wewe.
Wangwana wewe kwanza, wangwana ni wewe.
Tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni bana.
Wangwana ni wewe man.
Tulieni basi, tulieni. Tulieni
Unasumbua.
Wewe unasumbua.
waelezee.
Haya.
Wewe unasumbua.
Tulieni waelezee.
Tuelewane. Unataka kutoroka.
Oya, violence si poa, tuelewane,
Hapana. Haya.
Eh.
tuelewane.
Fanya hii tu tuelewane nini?
Unaona tukikuwa nukali sisi wote hivi.
Wewe.
Si tulie kijana.
Kwanza umesema huyu ni manywele.
Ah, huyu ni Don, huyu ni
Tulia.
Umesemaje?
Don.
Ah, huyu amesemaje?
Kijana nimekuelezea.
Aya, nime confuse
Na mbona umesema manywele na tunajua manywele?
Ako na hypertension. Do you know hypertension kijana? Umesema ni wa media. Unajua hypertension ni nini?
Tuelezee.
Ugonjwa kichwa chake inaachilia ukimpatia stress.
Wewe mbona uko na wewe
Anachanganyikiwa.
Wewe uko na mgonjwa?
Si kupenda kwake,
mbona uko hivyo? Mbona
Hapana.
mtafanya kijana alipuke kichwa bwana.
Unafaa kukua hivyo.
Na wewe mnajuana aje na huyu kijana?
Pendangi kelele mingi.
Mimi nimewambia mimi ni wa kijiji.
Wewe unasikia vile wanasema?
Si nimewaambia
Sijauliza kama wewe si wa hii kijiji, nimeuliza wewe unajuana aje na huyu kijana?
Mmejuanaje na huyu?
Ni shughuli
huyu
Mlijuana aje na huyu?
gani wewe na huyu mnafanya pamoja?
Mnafanyanga.
si nimewambia niko na biashara. Si ndio?
Ah, tulia. Anafanya kazi gani?
Tuambie.
Ako na biashara.
Ya nini?
Sasa sema kuna biashara, biashara ya nini?
Biashara gani?
Manzi acheni.
Tuambie.
Wewe acha kuondoka.
Wewe nyamaza.
Ah, tumesema ondoka, ngoja relax.
Nyamaza. Ako na biashara gani?
Ako na biashara gani?
Sasa niwaulize, nimwambie kijana ako na hypertension na bado mnaendelea kumuuliza maswali.
Mbona unamtetea?
Hapana, mbona unamtetea?
Mbona unamtetea? Wewe ako na kijana
Haya.
Tulieni, tulieni, oya.
ako na biashara gani bwana?
Biashara gani?
Eh?
Huyu kijana kichwa
Anafanya biashara gani?
Eh.
itaruka, mtakos mada.
Haya.
Hakuna mada hapa, sisi tuko careful.
Ah, fanya. Acha tulie.
Tulize. Unaona hii kichwa hii? Unaona alafu niko nazo.
Wewe ulijuaje ako na shida ya kichwa?
Si mimi nimeenda.
Wewe ulijuaje?
Unaona?
Wewe kwanza
Unamtetea.
Tulia, niwaelezee.
vaa makofia yako ya matakataka.
Hapana, hebu mvalishe huyo anamtetea.
Unabuy, ushaenda supermarket? Do you buy groceries?
Acha mambo na maswa.
Aha.
Wacha.
Uko na mtu mmoja unanunua kwake.
Ndio glossary.
Kijana, tutulieni basi. Tena waelezee.
Unatudharau basi.
Mimi niko na biashara yangu pale. First time yangu kupatana na huyu kijana, nilikuwa na biashara yangu pale, akakuja akanunua. In the process, mimi niko na wholesale ya viatu, nguo pale.
Biashara gani?
Yaani ni kama mall, niko na kila kitu, everything electronics.
Alafu unafanya nini kwa msitu peke yako?
Hapo unafanya nini hapa?
Hapo umekaa peke yako tumekupata.
Huko nini unafanya?
This is a garden bana. Alafu pia
Hapa ni garden na huko ni msitu ndani bana, watu wanauawa.
hapa kuna fresh air. Ama usikie fresh air.
Watu wanauawa huko alafu unasema hapa ni garden.
Mimi tusikie
Kwani hapa ni pale mauhalifu inafanyika.
Suppose police Peter, suppose police atoke.
nyinyi.
Akupate umekaa hapa. Na kuna mtoto ameuawa hapa, atakuamini aje wewe?
Mimi hapo naye yenyewe ni kesi kubwa, lakini niwaelezee.
Hata kwa mimi aje?
Mimi sijasikia mtu ameuliwa huko.
Angalia huyo.
Hujasikia?
Hujasikia?
Unaulize.
Sikia kijana una kitu unatupima.
Tulia, tulieni, tulieni,
Kumbe kuna kitu unajua.
Umesema si umesema umelisikia mtoto wa jana.
tulieni, tulieni. Wewe ameniuliza
Ulisema
Mtoto jana aliuliwa, kuna mtoto aliuliwa.
aje?
sikiliza.
Ameniuliza aje?
Umesema hujasikia mtu alifanya nini? Ameuawa
Ameuliwa.
Aliuliwa.
Mimi sijasikia.
huko. Alisikiliza.
Mimi sijasikia.
Nyamaza, nyamaza.
Alafu jana amesema hapo tukikuja amesema aje? Kuna mtoto aliuawa huko, si ndio? Anajua. Si ni wewe kijana unajua
Ni
Mimi
hujajua?
umesema
Eh?
nimesema
hapa
Eh.
nyinyi ndio umekuja mkaniambia kuna mtoto aliuliwa.
tulikuwa
Mimi nimesema anajua kitu.
Kwa hivyo hujui chochote.
Ingekuwa najua ingekuwa crime scene.
hujui kitu yote.
Mbona mnajifanya nyinyi mnafanya media house gani kwanza?
Tebu ongea, ujieleze.
Haya, jieleze.
Najieleza mara mwisho tena. Mimi naitwa Don. Mimi ni mwanabiashara. Nimekuja hapa kupunga hewa. Nashangaa mmekuja mmeshika.
Wewe kuja kibanda hii, kuja hapa.
Wewe kaa na huko.
Kuja simame na yeye hapa, eh.
Unakaa hapa?
Eh.
Haki ya nani, acheni na kijana huyu.
Wewe. Wewe hii sura ionekane.
Toa hii kitu.
Eh, hii sura ionekane.
Na mwacha kumpiga kichwa. Acha nyinyi hadi na vile tu saa hii mimi ni mtu wa watu. Unasikia? Hapo sasa mnataka kupigia polisi shuali. Mimi ni kijana. Nikipatikana na biashara kama ndaanza kuuliza maswali nyingi. Hadi nyinyi ni vijana. Nyinyi ni vijana vizuri.
Na sisi ni vijana lakini tunajituma.
Sisi ni vijana tunaojituma.
Mnajituma, hadi mimi najituma.
Sisi ni tukikuja msitu tunafanya upelelezi wa msitu.
Kama tukiamua kujituma tunajituma.
Sawa?
Lakini sasa nyinyi mmeniekelea.
Hakuna kitu tumekuwekelea.
Hakuna kitu tumekuweka.
Hamna evidence.
Ya kwanza hii ni evidence.
Hakuna kitu tumekuwekelea.
Mimi nimekwambia
Unasema hii si evidence.
Kwanza sanitize hiyo simu. Eka password.
Hii kwanza
Eka
hii
tuweke password.
password.
simu ni face lock, ndio imefunguka.
Eka password, eka password. Eka hivyo vizuri.
Okay. Mimi sina kitu ya kuficha.
Wacha tuingie, wacha tuingie.
Sina kitu ya kuficha mimi.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Nyamaza. Pita umweke umwangalie sana huyo jamaa.
Peruse, peruse. Peruse, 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 peruse.
Acha muangalie jana.
Atajua.
Acha naanza na nani?
Angalia, jaribu mtoroke.
Toroka.
Naanza na nani? Messages. Messages iko na lock. Eka kidole.
Zote ziko.
Eka kidole. Very nice.
Yote iko intact.
Eka, very nice. So tukikuja hapa alipokea 978,000. Man, 970 man.
Hiyo pesa ulitoa wapi?
Naulize swali.
978,000.
Mimi ni Modhokomi.
900 and oh, nyamaza,
Wewe
Tulia,
tujakula hakuna.
hufai kuongea.
tulia.
Haya.
Huyu ni best yangu,
Okay,
Tulia, tulia.
Wachana mambo na best yako.
Huyu kijana asha tense.
Peter, Peter.
ako na wholesale ya
Peter, hiyo ni message.
Chimkeni maji.
biashara.
Mtanyamaza.
Ah, so nyamaza, nyamaza, nyamaza,
Nachukua mawe.
Sawa, sawa.
nyamaza.
Wacha waendelee.
Hiyo ni message ya sasa. Acha tuendelee. Hapa naona nipigwa na Magi. We, Magi ni nani, girlfriend?
Magi ni client.
Na kwambia hapa "Hello, can I talk to you at 10?" So hiyo acha tuache nayo.
Hapo hakuna illegal stuff.
Kuna Pauline hapa anasema alikuwa anamtumia account number. I think hiyo ni ya bank. Kijana inakaa unakupata pesa sana.
Niko na pesa wewe.
Hizi pesa
Hapana.
Tupatie kitu kidogo bwana.
zako hizi.
Sasa mmegeuka from
Tupatie kitu kidogo bwana.
Ungekuwa kidogo bwana.
journalist unaanza kunitisha.
Weka pin.
Mnataka kunitoanisha.
Kupatie namba kidogo tutumie.
Eh?
Tukitoka hapo tutumie kitu kidogo bwana.
Mmesema mnajituma.
Hapana.
Na mmekuja mmeniharasi.
Maana hadi umeshafikisha limit ya M-Pesa naona pia hii.
Nyinyi mtatupatia kitu kidogo bwana.
Hadi sasa mkianza kuita polisi nyinyi ndio mtakuwa na makosa. Mumeona hiyo vitu?
Sawa, acha tuendelee.
Oh, so unaona sisi tuko na makosa.
Naona hapa.
Mmeniharasi.
Haya.
Acha niende nione hapa hivi, naona hapa hivi.
I don't run any illegal business.
Naona kuna Zadok.
Ona vile mmeumiza kijana hapa.
Zadok anasema aje? Zadok anasema
Ehe.
hiyo biashara ilikuwa poa sana. Kindly drop for me mzigo next time.
Bas.
Oh.
Si nimeelezea.
Okay.
Acha tuingie WhatsApp.
I'm
Ingia WhatsApp.
Acha tuingie WhatsApp,
a businessman.
Ingia WhatsApp.
WhatsApp, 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 WhatsApp.
Ingia WhatsApp. Hiyo lakini najua hapo kuna ukweli hapa ndani.
Bas. Hadi mimi
Hebu tuone.
WhatsApp hadi uchat man.
Uchatingi, uchatingi.
Chat WhatsApp huyu jamaa.
sasa sisi wa the comedy.
Hapa naona tu Brenda
Time utatoa wapi?
I love you.
amemtumia manudes.
Manudes.
Brenda amemtumia manudes.
Ah, kumbe unapenda hizo vitu
Sasa kumbe unapenda nudes kijana.
Mimi huyo
wewe. Ndio katika jina la Yesu.
Hii simu yake haina mambo mingi.
ina anything.
Hebu calls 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 calls, tuangalie
Hebu angalia kwa calls.
I'm perfect.
calls.
I'm clean.
Calls haina mambo.
Haina mambo mingi. Sasa hata tunaweza kupea.
Mpe simu yake.
Lakini niwaulize swali.
So kijana, sisi hatuna ubaya, sisi tulikuwa tunafanya
Na mimi si
Shika kofia hata yako, hakuna
tu kazi yetu.
kijana.
ubaya.
Lakini wewe acha kutudanganya
Huyu kijana anadanganyi, nimewambia
kuna information unajua.
Lakini ukwange unaongea, ukwange unasikiliza vile unaongea bwana.
ataongea aje na mmempatia wasiwasi.
Umefanya hata tumepiga huyu bure.
Sasa
Ah, nyinyi ndio mmenipea wasiwasi.
sisi unasikia nani Don, umesema unaitwa Don.
Mimi ni Don.
Sasa Don, wacha sasa tujiintroduce
Major Don.
Don, hii sauti yako inachafuka.
vizuri.
Hebu ona. Koti ya elfu ngapi?
Wacha tujiintroduce vizuri Don. So sisi
Hii koti kwanza nimesikia umesema ilikuwa na mtu ameuliwa.
Pole, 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 pole.
Si umenielezea mtu alikuwa ameua.
Kuna mwenye
sasa sikiliza, ndio tunataka tuongele. Sisi ni wanahabari, sawa?
tuongelelee sasa. The bill.
Sisi ni wanahabari na sisi tunafanyanga statistics kwa mavijiji
Yeah.
Na mnapiganga watu hivi.
na sikilize.
Ah, tulia, relax,
Ama
Sikiliza, tuna apologize.
relax. Ya, tumeomba msamaha kwa hiyo.
Tuna apologize. Sawa?
umeomba msamaha.
Tuna apologize hata wewe tuna apologize nani
Tumeomba msamaha, tumeomba msamaha.
Kijana.
peace.
Peace, amani.
Peace, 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 sawa?
Hebu ona tu. Kijana mdogo kama huyu ana disrespect.
Sisi tumeomba msamaha, sawa?
Unaona inakaa nyasi.
Nasikia kumpiga lakini acha nimuombe peace. Eh? Pole, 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 pole.
Sasa sisi sikiliza nani Don, mwanabiashara. Sisi hatuna ubaya na tuna pale tuko tunaomba msamaha kwa venye tumekuharass, ni kwa sababu unajua sisi katika harakati yetu ya kazi lazima
Kabisa. Kabisa.
Muuze uoga.
ufanye watu uze oga na at least upate ukweli, unaona?
Ndio ukweli ipatikane.
So ukisikia information yote kuhusu huyu jamaa ambaye anaitwa Manywele, Peter utamwachia namba hapo ni 07.
Utatuelezea.
Lakini wacha niwaambie kitu.
Siandike tu.
Mwandike tu.
Nikiwa pale information msikute mtu wewe nimewapatia mumkute wametukutia.
Ni sawa, ni sawa, tumekuelewa.
Nimeshaeleza mtu kaa huyu anaweza ropoko anything.
Yeah.
Yes, umeelewa?
Wewe uchunge vile unaongea.
Hypertension sio kila mtu ako fit kaa wewe ama mimi.
Acha tukupatie namba.
Sasa kitu iko Peter mpe hiyo namba. In case juu kuna huyu jamaa serikali imetafuta, polisi wamepiga huku patrol, wampati.
Aje. Acha nikuweke.
Unapata?
Anaitwa nani?
Polisi anaitwa Manywele. Hata kama umekuwa kwa hii kijiji unamsikia sikia.
Manywele the.
Huyu ni kijana mwenye anapata wamama na rape, anapata watoto anafanya nini?
Ya.
Anaua. Sijui anafanyanga nini hizi mizigo. Unaona?
Ndio hiyo.
So ni rapist.
Na sweta kama hii anatumia sweta kama hii yako.
Save. Ni save aje?
Hiyo Beka akisema kusaidia hapo Beka.
Save Beka Official TV.
Beka Official.
Kwa hiyo inajiita hivyo TV yenyu.
Beka Official TV.
Beka Official TV.
Utaiangalia hapo hivyo. So ukishamaliza alikuwa na sweta kama hii. Anapenda kutembea na hii sweta kama hii.
Inafanana kama hiyo.
So in case upate information yenye inaweza tusaidia sisi kupata yeye, kindly hiyo information fanya nini?
Tupatie.
Tupatie. Unaona? Ni ushirikiano wote. In case utanidea time nini nini, sisi tutasort hiyo kila kitu.
Kabisa.
Na unajua mmeniambia niwapatie information.
Unaona?
Nyinyi hamjanipatia information zenyu alafu niwapatie information ya watu.
Sisi tushakwambia sisi.
Kile mnaniambia ni mzuri ndio, nikisikia uhalifu nawaambia. Kasa hivi mmeniambia kuna mtu ameuliwa hapa. Ni mtu ama ni mtoto?
Ni mtoto, mtoto,
Mtoto
Na mtoto wenyewe ako wapi?
mtoto.
sijui kama alichukuliwa, but alikuwa amekufa amekuwa kwa gunia za
Sijui kama alichukulia, hata tujafika huko.
Mbona hamkuita polisi?
Hata ni kwa kijacket.
jacket.
Hebu ita polisi.
Hatukuita polisi kwa sababu huyu jamaa tulikuwa tunamuona akikimbia. Sasa tulikuwa katika harakati ya kufuatana na yeye.
Akikile.
Naye. Sijui kama unapata hiyo point. Sasa venye tumerudi kuangalia mwili
Oh.
Mm.
tumekota hakuna. Sasa tuko bothered na hii story.
Hakuna hiyo mwili.
Sijui kama unapata.
Mm.
So nyinyi ni investigative reporters.
Yeah, kabisa.
Reporters, very nice. Sisi ni very
Unaona ikifika pale pa kuhusisha wanapolisi ndio tunahusishanga.
Na mna
Lakini si ati ni kila wakati ati lazima tuko na mapolisi, hapana.
Na alafu sisi background huko nyuma yetu tuko na ma DCI na nini, watu ambao tunafuatilia.
Yeah.
mnakaa tu, mnakaa tu.
Mm.
Yote leo mmeniangusha hapa, mnakaa tu mko na training.
So
Ah, hiyo ni kazi yetu.
kitu iko in case upate information yoyote na ambayo itatufaa.
Utatupatia. Mm.
Ukipata huyu mtu mwenye anaitwa Manywele, huyu mtu ni wanted.
Mm. Kabisa.
Ah, niwaite.
Unaona?
Utuambie.
Ukisikia tu mtu yoyote ama wa mama anaitwa Manywele, hiyo namba amekupea piga, unaona?
Hiyo namba nimekupea, piga mbio mbio.
Sisi tutakuja na polisi wetu na tuta-arrest huyo mtu haraka haraka iwezekanavyo.
Mm. Mm.
Sawa, swali lingine.
Unaona?
Mm.
Na wewe tutakuachia kitu.
Mimi sitaki vitu yenyu.
Kitu tutakuachia. Mm.
Mimi
Lakini nani ako na
Lakini uko na pesa
mmeona.
pesa wewe?
bwana.
Mmeona.
Hata unafaa kutuachia kitu, achia cha
Acha kachai. Acha
Tena
chai hapa bwana.
kachai.
mmevunja mkono.
Ah, tujavunja bwana.
Ah, pole pole, iko sawa, iko sawa, utapona,
Hii iko sawa, hii iko sawa bwana.
Mwanangu.
Yaani mwanaume.
utapona, utapona.
Ulikuwa unasema kitu.
Sawa.
Lakini
Mmeniambia niwapigie information kuhusu Manywele.
Manywele
Si mmesema jamani mhalifu.
ni mhalifu, yeah.
Dangerous man. Nikiwapea information how safe nitakuwa aje mimi nitakuwa safe.
Sasa sikiliza.
Tutasema ni wewe,
Hamtasema ni mimi.
Ukipeana information si lazima
tutasema ni wewe.
Ai ai.
umshike physically, but in case umemspot, si ndio?
Hapana, umemspot tu pahali tu.
Sisi tumesikia tunaita investigative reporters.
Mm. Mm.
Mtu apeana information kunihusu.
Hata upeane information kukuhusu.
Hatuwezi patia, hatuwezi.
Sisi kazi yetu tunataka to get hold ya huyu mtu na ambaye anaitwa nani?
Mm.
Manywele.
Manywele.
Umepata?
Na vile mnaongea ujamaa, maybe ako na connection in the police service.
Mm. Wewe tuachie tu wewe, wewe tuachie.
Hiyo sijali.
Mimi kinaongea ni ya usalama wangu.
Unajua connection?
Na tumesema tutakupeana.
Connection kwa police service.
Mimi sitaki mnipeane, huyu jamaa anaweza jua.
Mm.
Acha nikwambie kitu. Polisi hawana nguvu kuliko nani?
Mm.
Media.
Media.
Mm.
Huyo jamaa ataenda Mbwenya. In short, court.
Mm.
Mimi naenda nikuwe prime.
Hapana.
Sitakuwa witness.
Tumesema tutakupatiana.
Hatutaki witness.
Tutaki sisi hatutakangi.
Oh.
Sisi kitu tunafanya the moment utatupea hiyo information. So unaona umetupea information, nani Manywele ameonekana hii kijiji.
Mm. Mm.
Si ndio? Sisi hiyo information ndio tunataka.
Usimshike huyo kijana hivyo eh. Nimekwambia anastukanga bure.
Lakini tumpigi.
Sawa, okay, sawa.
Mm.
So umetupea information ya kwamba Manywele amepatikana hii kijiji.
Mm.
Umemuona.
Mm.
Immediately umetupigia, sisi tutakuja na ofisa wetu, sawa?
Kabisa.
Tukikuja na ofisa wetu, wewe utatuachia kazi ya kumshika, unapata?
Mm. Kazi yetu. Pole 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 ya.
Nimesikia, nimesikia.
Mkono tunaweza
Pole.
Ah, ya ya ya.
nyorosha kidogo.
Utasikia vizuri, utasikia vizuri, utasikia
Unajua
Eh.
vizuri.
alafu tumeona uko na 900 hapo kwa bank account na tumeona uko na 500 kwa M-Pesa.
Yeah. Mm. Si ndio?
Hiyo 500 napeleka mkono itakula hii inaenda
Hapa hapana.
Kijana.
Hata tuja kula,
simsikie
Cheki.
Mpatie na
hii sweta hiyo
Kwa hiyo namba tu siweke.
ndio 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 ndio.
sweta vijana vijana, hii pesa hamjui mali nimetoa,
Tutumie ka kitu tu hata tupate
hamjui mali nimetoa.
At least leo tumetembea vibaya lakini sasa.
kula bwana. Tumetembea hata imagine
Mniharasa afu bado mnataka mnibaie chai.
Ni
amekula chakula yetu.
Hii
Na anakulanga sana.
sawa, ni sawa, ni sawa.
initangwa disrespect.
Si tumia tu, ni
Umeelewa?
Mm.
sawa, ni sawa tu.
Hamwezi nikosea mara mbili kwa siku moja.
Ni sawa tu.
Mm.
Tutakosea mara moja kwa siku moja, ni sawa tu.
Bas, nikipata information
Sasa wewe tupe information na
Mm.
napeleka na mtri.
sisi tutajua vile tutafanya. Alafu kijana, ni vizuri sana umecooperate na mambo itakuwa iko sawa.
Kabisa. Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Niulize swali moja before muende. Mlipatana na huyu kijana wapi?
Ah, nalitafuta.
Huyu kijana ndo alitutafuta.
Aliwatafuta yeye.
Eh, si ndio?
Sawa.
Yeah.
Kwani kuna
Sawa.
Kwani kuna kitu najua kwani?
information unajua?
Sasa sina nashangaa amewatafuta aje. Wewe uliwajua. Hata yaani uchanganikiwa saa ingine.
Ah, hapana.
Ni kama kuna kitu unajua.
Sasa wewe kuna kitu unajua wewe bwana.
Hebu tuambie kitu yenye unajua. Unajua kitu yenye unajua inaweza tusaidia kupata Manywele.
Ni gani, kitu gani unajua?
Wewe unajua venye mimi niko, biashara mimi nafanya, lazima nijue all the people surrounding me, lazima nijue the dangers, the nini.
Mm. Mm.
Sasa huyo Manywele yani sikujua kama threat kwangu.
Mm.
Watu nimeona threat ni kaa nyinyi sasa. Sasa vile mmenieleza nyinyi investigative reporters, nimewaelewa sasa.
Yeah.
Haina shida.
Mm.
Nitawapeleka
Sawa sawa.
But huyu ni rafiki yetu.
Wewe rafiki yetu bwana, wewe rafiki
yenu.
Hata tumetembea tembea naye kila tumetembea tembea naye Hatunanga ubaya naye.
yetu. Hatunanga ubaya na yeye bwana. Hatunanga ubaya na huyu. Hatunanga ubaya na huyu.
Mtafanya kijana achanganyikiwe bwana, achana na kijana.
Hatunanga ubaya naye.
Huyu kijana ako sawa bwana. Huyu kijana ako sawa lakini huyu
Mmesema anaitwa aje? Eh.
Trevor.
anaitwa Trevor.
Eh, nyinyi ndio rafiki yenu.
Mm, Trevor.
Trevor, Trevor.
Hayo tumetembea naye tukakula chakula huko, tumembuy hata
Trevor peace, si ndio? Trevor. Trevor.
Ah.
chakula.
Trevor peace. Peace,
Ah,
Peace,
si ndio?
ah,
Peace, peace.
amani, amani, amani.
Amani, amani.
Tunakupenda.
Pia wewe amani bwana. Amani, amani.
Tunakupenda, tunakupenda.
sawa vijana.
Sawa, wacha sisi tupige up malap malap malap.
Yeah,
Alafu huku information zingine pia zikipatikana, unajua sisi ni watu tunapaka kama nani ma news.
mtuambie. Mm.
Eh.
Unaona?
Mm.
Mkipata information ambazo zinataka kufuatiliwa, zenye ambazo zinasumbua kijiji, wewe unaandika kwa hiyo nambari 0717
Mtatuelezea. Mm.
Eh, nimeiona.
90 44 32.
32.
Wewe tuma hapo ujumbe, sema information fulani
Eh.
Sawa.
pia.
Na ingine mara moja. Don't post my wealth.
Na hatuwezi.
Don't post my wealth bana.
Ah, lakini sasa je hiyo
Ah, hatuwezi. Hapana, sasa wewe
Si ndio?
story, je hiyo story sasa tafanya aje?
hatuwezi.
Bana.
Kwanza umeongea mambo na wealth.
Acha tu hadi
Kijana.
Oh, pole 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 10K.
10K 10K mbili alafu tukunywe tu chai eh?
Nimewambia mmeniumiza mara mbili.
Tukunywe chai. Pole pole pole.
Tukunywe tu chai bwana.
Mkitaka mpost,
Tubaye chai.
Eh,
msipost, mchukue.
Ni sawa.
Aja pia naweza wastaki. You don't post my wealth without my knowledge.
ni sawa tume
Hatuwezi, sawa sawa sawa. Kwa kitu tufanye hivyo basi. Fanye hivyo hata
lakini kachai tu hadi 5,000 5 tu.
Investigative reporters wana earn more than me.
Ai, sisi tunaane jua bwana.
Ai, sasa sisi tunaani wapi bwana? Jua tu
Sasa fanya aje?
Eh.
Acha tuende hivi lakini ni sawa.
tutapatana. Ah, Trevor.
Sawa.
Tunapatana Trevor, wewe ni wetu.
Trevor ni mtu wa nguvu bwana. Peace, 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 peace.
Trevor tumekutambua Trevor.
Peace. Trevor peace
Trevor
Bana,
bwana.
tumekutambua.
Peace, peace.
acheni hizo vijana, endeni, endeni,
Sawa.
Sawa sawa.
endeni.
Ah, baadaye. Sawa Trevor, bye.
Lakini Peter, hawa watu kuna wenye lazima mimi kuna wenye nawashuku.
Ah, mm.
Unaona?
Sababu mimi.
Kuna design nawashuku.
Mm.
Design nawashuku. Huyu ana maneno, huyu ana maneno.
Wow, ako sawa, ako sawa. Ni nini shida kwani?
Unamshuku hadi jamaa wako?
Sawa.
Jamaa
Ameniletea watu wamenipiga afu nataka nisimshuku.
jamaa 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 ako sawa.
Niko sawa, niko sawa. Atoke tu huko na watu hapo nipige hapo nisimshuku.
Eh, jamaa ako sawa.
Hapana, ako sawa, ako sawa.
Sasa hata sisi tuende.
Yeah, ako sawa. Haina haja tusijui msali mfanye nini, ako sawa huyo. Hata haina haja, ako sawa.
Huyu ako sawa, usisearch.
Sasa bana mimi.
Yeah.
Huyu ako sawa, huyu ako sawa.
Sasa tutapatana. Ah,
Next day, next time.
ah.
Sasa umeweka tracker vizuri, ndio?
Vitu nimeziweka
Unajua alikuwa karibu ashike hiyo tracker na nilikuwa nimewasema.
Mm. Mm.
Acha cameraman twende hivi. Sasa nilikuwa nasema tu cameraman twende.
Mm.
Nilikuwa nasema twende hivi.
Mm.
At least tujue tunafanya.
Sasa unafanya aje?
Cameraman twende bwana.
Kwa kamera, kwa kamera. Mm.
So Peter, hapa lazima tutengeneze a very nice strategy.
Mm. Mm. Lazima yeye.
Twende twende cameraman, achana na hao.
Twende, achana na hao wachana.
Tutengeneze a very nice strategy na ambayo tutaweza kuread.
Mm. Mhm. Yenye tutapata.
Lakini mimi kuna information.
Mm.
Unashuku jamaa sina ni manywele.
Ah, mimi kusema tu kweli, unajua mimi najua kitu moja.
Kamera anakuja hii side, kuja hii side.
Unajua kitu moja, kile kitu ya kwanza yenye inatoka kwa mdomo ya mtu ni ukweli.
Ni ukweli.
Huyo
Na ukiangalia amesema huyo ni manywele.
Mara ya kwanza vile tumemuuliza amesema ni manywele, na mimi na suspect huyo ni manywele. Kitu ya kwanza tu inatoka kwa mdomo tu pap.
Ndio hiyo kwa ukweli.
Yeah.
So mimi ndafanyaje?
Mm. Mm.
Tuta set makamera.
Si ndio?
Set hidden camera kila mahali kwa hii msitu.
Mm.
Kwa sababu nimeona ni kama wanafanya nini, wanajaribu kutumia hii msitu kwa ma meetings zao.
Kila kamera Fanya mambo zao mbaya mbaya huko.
Ma meetings zao za mbaya mbaya. So jambo ambalo tunafaa tufanye, to make sure tumeweka kuma mima kamera at least tujue na kamera hiyo hiyo nani umeweka iko aje.
Mm. Mhm. Mm. Kwa cameraman uko na kazi. Cameraman kwanza uko na kazi.
So nimeona tuseti makamera at least tuone, ama uko na idea gani nyingine?
Kuseti makamera huko. Mm. But that's a good idea. Kwani msema kweli ni gani? Si ni hii. To the time.
Juu unajua sikutaka tumwarasa zaidi, alafu unajua tuko armed.
Uh-huh. Eh.
Na tuka tumeita nani reinforcement kwa sababu hatukujua kama hii kesi tunafuatilia ni ya ukweli.
Hatuko Yeah. Eh. Uh-huh. Mm.
Unaona?
Mm.
But sasa since tumeweza kujua some tips, tuweke kamera.
Mhm. Kabisa tutaweka. Na uzuri
Kitu kingine yenye tunaweza, wewe unaona information gani nyingine tu?
mi kitu mzuri yenye nimeona hapo tumefanya kwanza ni kuweka hizo matracker. Then second thing, vile umeweza kucome up na idea, cameraman tutasaidiana na yeye tuweze kuseti those camera. Unajua tunafaa kuseti those cameras pali wako within pali wanafanya hizo maneno zao.
Pale kama hapo mahali wamekuwa
So hapo tutagojea waondoke ndio tuende tukaseti hizo makamera hapo.
waondoka tuweke. Huku tutoki, lazima tutoke.
Hapa tutoki guys.
Alafu guys kama tena mko pale hivyo, mnaweza tusaidia, mnaweza tuchangisha at least tunanunua makamera kaza mingi mingi zaidi.
Kabisa. Yeah.
Juu hizi vitu tunapata tunanunua. Unapata zingine tunachukua tunazi install, kisha zinafanya nini?
Yeah. Oh, zinachukuliwa.
Zinaibwa. Na huwezi hiyo footage unaipoteza, hiyo information unakuwa umeipoteza.
Hakuna
So guys, pia tena kama uko pale nje unaweza supporting hizi kazi in that way, una support.
kabisa. Yeah.
Alafu guys, pia mnatoka kwa maombi, si ndio?
Bado ametuokoa kabisa kabisa.
Biashara kama hii, kama unajua hapo kitu yote ingefanyika.
Kabisa.
Lakini sasa Mungu ni nani?
Ametuokoa
Sasa ni vizuri kuomba baada ya. So hiyo information.
bado.
Alafu guys, pia kama mko hapo nje, mnatuambia, mnakuwa mnatu advise tunaweza fanya nini next.
Yeah, it's good pia akispeak out, akitu advice pia tunawasikilizanga vile mnasema tu, pia sisi tunafaa.
Hapo kwa comment section tu.
Yeah, tunapitanga comment section tunaangalia wa family wanasema aje, tunafanya vile nyinyi wenyewe saa zingine mnatuambia mnatu go cause those are the guideline hizo inakuwa inatu guide.
Mnatueleze, mnatuelekeza. So naona Peter, hatuna time mingi sana.
Yeah,
Wacha tuende hivi tukazi install.
sawa.